Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Kazi ya mwanahabari ni kukupasha habari za kikweli. Kazi ya mwanahabari ni kuchambua kile ambacho haujaweza kukielewa, ndiposa uweze kukielewa kwa undani. Kazi ya mwanahabari ni kukuletea kila kitu na kukuonyesha evidence jinsi ambavyo mambo yametukia ama yametokea. Ninazungumza nini wapenzi watazamaji? Kanda zinazidi kutolewa jinsi ambavyo ziara ya Rais Ruto ilikuwa katika kaunti ya Nairobi. Kwenye mitandao ya kijamii wametandika picha ambazo zinaonyesha maelfu ya wananchi walihudhuria kwenye ziara ya Rais Ruto. Lakini kwenye ground mambo ni tofauti. Kumaanisha nini? Hizi picha ambazo zimeweza kutandikwa kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha maelfu ya wananchi walikuwa wamefika, zimefanyiwa kitu ambacho kinaitwa editing ama zimekuwa edited. Ninaomba nikuchezee kanda mbili na nikuelezee, tulinganishe na kipindi cha kampeni tafadhali. Kanda ya kwanza, kuna mjamaa mwenye ameweza kunisukumia kanda, akaniambia, Mr. Eagle Ezra, it happened that when President Ruto was in my area, Nairobi, I was around and I wanted to confirm whether that crowd have been seen online through the photos kama ni crowd ya ukweli. Kaniambia Ruto alikuwa sehemu yetu number one, anazungumza Sakaja anazungumza, lakini wananchi, I want you to be keen, lakini wananchi wanaendelea tu na shughuli zao. Mwingine amebeba mlango wake, mwingine anapanguza gari lake. Yani in short, wananchi walikuwa wanaendelea na shughuli zao za kawaida.
Ya makazi.
Nachukua utapata.
Hawa vijana wame
Leo nili happen kuwa kwa stopover moja ya Ruto hapa Ruai bypass manze, acha nikuambie, let me tell you Maina, no one cares manze, watu hata wamsikizi manze, people are going about their business like he's the local chief who is talking manze, it's crazy manze.
milioni 300 za kutujengea barabara huku.
If I was the president, I will try and see and rethink about some of the things because watu wamechoka na watu hawakutaki, people are just, and watu sasa sasa wamechoka hata wa fight ama anything ama kurusha mawe ama kupigana na polisi, they just don't care. You will come, you will talk, they will go about their business. If you compare this na time yake ya mambo za macampaign venye crowd ilikuwa inagaa saa hii, no one cares. As in watu walikuwa wanaendelea na business zao, ni kama si president anaongea. Like you've lied and mpaka wasi hawataki kusikia, they don't want to hear you talk. Nyamaza, just I don't know, maliza.
Kanda ya pili, rais alienda mahali upande wa Nairobi kuzungumza na wananchi. Kumbe alikuwa anazungumza na watu wawili tu, wachache tu, mpaka mtu mwenye alikuwa anashika ile video, she can explain to you kwamba wananchi hawataki kujitokeza, wananchi wamechoka na yeye.
Ah, hako amefanya vizuri sasa.
Kama amejenga Seko iko sawa.
Sijui after 20 years.
Seko si ni moja huko.
Ati madarasa 40.
Hizi ni 40.
Eti anasema madarasa 40. Sasa gani?
Ili tukimaliza mwaka huu watoto wenu wataanza kusoma hapa primary mpaka
Sasa watu watatoa watoto unit walete hapa.
Na hii kiwanja yote hii mimi nitajenga hii kiwanja na niwajengee
Yenyewe watu wamechoka na huyu mtu. Kumoja hakuna watu wamekuja kumuona.
Hata hakuna hata mtu anashangilia.
Na kama hiyo shamba iko ya watu wa Cooperative Bank, mimi nitazungumza na Cooperative Bank Bwana Onyingi atusaidie hiyo shamba ili tuweze kutumia kwa elimu ya watoto wa.
Na ninaomba sasa uweze kulinganisha hizi kanda.
na kipindi ambapo alikuwa deputy president akipiga kampeni akijiuza kwamba yeye ndiye chaguo bora la Wakenya mwenye atakuja kunyorosha Kenya iwe sambamba.
Wangwana wa Nairobi, hamjambo? Eastleigh, assalamu alaikum. Hey, naona Eastleigh mmejipanga mbaya sana. Basi wangwana wa hapa Eastleigh, watu wa Kamukunji, mimi kwanza nataka niwashukuru sana kwa sababu ya urafiki wenu.
Nina imani kwamba umekwisha kagua kila kitu, umekwisha kagua wewe mwenyewe, umejionea kwamba kuna utofauti mkubwa kipindi cha kampeni, kipindi ambapo Rais Ruto alikuwa ni deputy president alipokuwa anapiga kampeni, na kuna tofauti kubwa na sasa hivi kipindi ambapo yuko president, yuko na ulinzi wa kutosha, yuko na chama cha ODM upande wake. Why do you think the crowd has reduced? And number two, why do you think Kenyans are not interested in William Ruto? Kwa sababu you cannot tell me that Kenyans are interested in William Ruto kipindi ambapo Ruto anazungumza, kipindi ambapo Ruto yuko kwenye ziara, badala ya wananchi kuweza kumsikiliza kile ambacho anasema, mwingine anamenyana na mlango wake. Ule mtu wa mlango, haki ya Mungu, wewe unapaswa kuweza kuonekana wananchi wa kutunuku. Yaani yule aliweza kutuma ujumbe kuelekea kwa hata wale maafisa wa Recce Squad wenye wanachunga Rais Ruto waliweza kushangaa. Yaani rais yuko hapa, badala ya kumsikiliza wewe unabeba tu mlango. Why do you think Kenyans are not interested in William Ruto? And number two, why do you think the crowd has reduced? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele. Tunataka kuweza kuchambua na tuyatandike maneno jinsi ambavyo yanapaswa kukua. Karibu tusonge mbele. Reason number one ambayo imeweza kuwafanya wananchi kutohudhuria kwenye mikutano ya rais. Number two, kutokuwa makini na kile ambacho Rais Ruto anakisema. They have realized that President Ruto is a liar. And that is the reason as to why unaona huyu Mkenya hayuko serious na kusikiliza kile ambacho msafara wa rais unasema. They have realized that President Ruto is a liar. Ni mangapi ambayo Rais Ruto ameweza kuyasema na hajatekeleza? Serikali yake haitakuwa na abduction. Serikali yake haitakuwa na extrajudicial killings. Serikali yake haitakuwa na kitu ambacho kinaitwa heavy taxation. Serikali yake haitakuwa na kitu ambacho kinaitwa overborrowing. Serikali yake haitakuwa na kitu ambacho kinaitwa corruption. Lakini hayo yote ambayo rais aliweza kuyasema kipindi cha kampeni ndiyo yanatekelezwa sasa hivi. Ufisadi umejaa, pesa zinatolewa kanisani mpaka unashangaa, hizi mamilioni zinatoka wapi? Extrajudicial killings, Gen Z waliweza kuuawa nje ya parliament. Abductions imeweza kujaa. Ukijaribu kupingana na serikali unakujiwa. Hayo mambo yote rais hajaweza kuyatekeleza. Kwani kuna jina ingine tunaweza tukamuita rais kama hajaweza kuyatekeleza hayo, kama si yeye, kama si mkora, kama si muongo? Rais yeye peke yake tulimsikia vizuri akisema, unajua aje, hautatoka kazini unapata kikombe kinakukaribisha kutoka barabarani. Hautatoka kazini uweze kupata mattress ikiwa kwa jirani. In short, alikuwa anasema kwamba there will be no eviction. Watu ni wengi ambao wamebomolewa nyumba zao Nairobi, Kawangware. Watu ni wengi ambao nyumba zao zimeweza kubomolewa upande wa Gikomba, mpaka wananchi wanashangaa, kwani yale ambayo alikuwa anayasema kipindi cha kampeni yalienda wapi? Because of Ruto's continuous lies, Kenyans are not even serious with him. They cannot attend his meetings. Nanielewa? Number two, President Ruto has become too common. Rais Ruto ameweza kuwachosha wananchi kivipi? Amekuwa yani mtu ambaye Wakenya wamemzoea kivipi? Allow me to use that term, Wakenya wamemzoea kivipi? Leo hii naweza nikakaa kwenye laptop yangu ya studio nimuone yuko Githurai akisema kwamba tumekuja na Raila pamoja tuweze kuleta Kenya pamoja. Tumekuja na Raila pamoja tuweze kuleta maendeleo. Tena kesho utampata akiwa Gikomba ama utampata akiwa Kiambu ama Nyeri akirudia the same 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 message. Leo hii utampata yuko Kisii akisema kwamba ataunda barabara. Hiyo barabara ya Kisii haiwezi kaundwa. Inamaliza miaka miwili. Kama kuna barabara fulani alisema kwamba hii barabara kutoka Keroka sijui iende wapi. Unajua ningekuwa natoka zile sehemu ningejua. Alisema sijui barabara inatoka Keroka iende Kiamokama, something of that kind. Hadi wa leo haijawahi undwa tangia kipindi cha kampeni. Rais Ruto kama angekuwa anataka heshima kutoka kwa wananchi, akisema kitu angekifanya kwanza. Hebu niambie, ameenda Kisii, ametandika, amesema kwamba anatandika barabara ya Keroka Kiamokama. Alafu aende Nairobi aseme kwamba atatandika barabara upande wa Lang'ata. Kutoka hapo aende Ujeruoni, maybe Bondo, aseme atatandika barabara. Hizo barabara zote hazijaweza kupigiwa kitu ambacho kinaitwa budgetary. Hazijaweza kuwekewa bajeti. In short, hazijaweza kuundwa. Do you think wananchi watakuwa serious na yeye? Hata ikifika kipindi cha kusikiliza news, wananchi watakuwa na watch vipindi, inafika saa 1 wana switch television. Kwa sababu gani? Wanajua kwamba kuna uongo mwingine ambao rais atasema. Niliona juzi akiwaahidi wanafunzi chapati milioni 1. Wananchi wakauliza, kwani ni pesa Rais Ruto amekosa yani ni mahala ambapo rais amekosa pa kuchukua pesa mpaka ameamua kuundia wanafunzi chapati milioni 1 katika kaunti ya Nairobi kila siku. Because Ruto has become too common, hana wakati wa kuketi afisi aweza kufanya kazi. Wakenya, yani unakuta kwamba rais anazungumza, Wakenya anaendelea na Mkenya anaendelea na shughuli zake. Wengine wanazungumza kutoka kwa nyumba, rais akiwa hapo nje. Kwa sababu mama kama huyu mwenye alishika hiyo video akutu kwa dirisha na rais yuko hapo nje. Hana haja ya kwenda pale because he has become too common. By the way, kwa wale ambao tunasoma, mimi huwa nasoma sana. Nafanya utafiti kabla sijaweza kuwafanyia kanda. Kwa wale ambao mmesoma 48 laws of power. 48 laws of power. Kwa wale ambao mmeweza kusoma, law number 16 huwa inasema kwamba sometimes apply absence to increase your value, to increase your worthiness. So rais angekuwa anakaa State House, anapanga tu kazi, anapanga kazi. Hata kwenye mitandao yake ya kijamii ya Facebook haonekani, asionekane, anapanga tu kazi. Utashtukia wananchi peke yake wakianza kuuliza, na Bwana Ruto alienda wapi by the way? Hatujamuona. Akionekana tu mahali pamoja, hata imagine aweze kuonekana once per month, Wakenya watamshangilia, watakuwa serious, watakuwa eager kuweza kumsikiliza kile ambacho atakuwa anakisema. Lakini siku hizi rais anaweza enda mahali wananchi hawako serious na kuona kumsikiliza, unless wale ambao wamekuwa mobilized ndio watamsikiliza. Nowadays inafika kipindi cha holiday, badala wananchi kuweza kusikiliza ni kipi ambacho rais atakuwa anazungumza kipindi cha holiday, maybe kama vile Madaraka, Mashujaa, Jamhuri. Maybe rais ataweza kuongeza pesa kwa wafanyakazi kama siku ya Labor Day, Unakuta mwananchi amezima TV, ameenda matembezi. Because President Ruto is a liar, President Ruto has become too common. Number 3, kitu ambacho kilifanya wananchi kutokuwa serious na Rais Ruto kama hapo penye umeweza kuona, they have known that Ruto has started campaigns. Rais ameanza kampeni mapema na hakuna maendeleo ambayo atayaleta. So hawana muda wa kuweza kusikiliza kampeni zake, badala yake watafute unga. Kama huyu mwenye amebeba mlango, maybe alikuwa anaenda kufix mahali. Namba 4 na ya mwisho ni gharama ya maisha ndio inawafanya wananchi hawana muda wa kusikiliza wanasiasa. Wanasiasa wanatuongezea ushuru, wanasiasa hawatusikilizi sisi wananchi, alafu wanataka sisi tuweze kuwasikiliza. Hebu niambie, sasa hivi unajua hata 1000 haiwezi ikakusaidia katika taifa letu la Kenya. Haiwezi. Sasa mtu anasema kwamba gharama ya maisha imekaa kubwa, school fees inahitajika, nyumbani watoto wananihitaji waweza kupata nguo. Sina muda wa kwenda kuwasikiliza wanasiasa, wacha nitafute pesa. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji, ila tu ni hayo niliweza kukuandalia. See you in the next video. God bless you. Please remember to subscribe.